Kutoka mkoani Katavi tuelekee kaskazini mwa Tanzania huko Arusha ambapo hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru inakabiliwa na upungufu wa vifaa katika chumba cha upasuaji wa akina mama wajawazito. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Jacqueline Urio ametoa kauli hiyo wakati akipokea msaada wa vifaa tiba vya zaidi ya shilingi milioni 4. Sechelela Kongola ana ripoti zaidi kutoka Arusha.
Vifaa tiba vikiwa vinakabidhiwa kwa uongozi wa serikali na hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru vilivyotolewa na kanisa TAG kituo cha All Nations Christian Center cha jijini Arusha, ikiwa ni hatua ya kupunguza tatizo la upungufu wa vifaa tiba katika hospitali hiyo. Akiongea kwa niaba ya kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa hilo Kenneth Masuki amesema ameona umuhimu wa kutoa sadaka ya vifaa hivyo baada ya kufika hospitalini hapo na kubaini upungufu uliopo hususan katika chumba cha upasuaji.
Kwa mara ya kwanza kabisa walihitaji nguo za kufanyia upasuaji na zozote anazotumia mgonjwa na anazotumia daktari, lakini baadaye tukaona kwamba kuna uhitaji pia uliokuwa wa taa, kwa hiyo ikanunuliwa taa. Nguo hizi zote zimegharimu kiasi cha shilingi milioni 1,800,000. Na katika kununua hii taa ya upasuaji ilipatikana na imegharimu kiasi cha shilingi milioni 3. Kwa hiyo jumla utakuta kwamba kanisa limetumia kiasi cha milioni 4,800,000.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru, Dr. Jacqueline Urio amesema vifaa hivyo vitasaidia kuboresha mazingira ya kutoa huduma bora, lakini bado kuna mahitaji zaidi.
Tunasema wamepunguza kwa kiasi kikubwa sana, lakini nguo zinaenda zikichakaa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tatizo la nguo litaisha. Kwa hiyo bado tatizo litakuwepo kwa sababu inachakaa, lakini serikali inajitahidi na sisi wenyewe pia tunawashukuru sana wadau na tunaomba wadau wengine wajitokeze.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Arusha Tito Cholobi amewataka watumishi wa hospitali hiyo kutambua kuwa waliotoa misaada hiyo ni waumini ambao ndio wahitaji wa huduma bora kutoka kwao, huku diwani wa kata ya Kati Abdukarim Tojo akiwaomba wadau wengine kujitokeza kuchangia.
Lakini neno moja tu niwaachie wadau hawa wanaotoa wana waumini wao, kwa hiyo wanategemea waje wapate huduma bora. Kwa hiyo wajirekebishe baadhi ya mambo, kwa sababu wanaongea lugha moja na jamii inayowazunguka, ndio maana mpaka leo wanachangiwa.
Sio tu kutolewa kwa ajili ya wajawazito au wamama wa kujifungulia. Michango yetu, misaada yetu iende kwa mapana zaidi. Kuna watoto, kuna walemavu ambao wamepata accident za pikipiki na vitu vingine.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.